Bwire, KTN News, Kisumu.
Asante sana Bramwell Bwire. Hebu sasa tuangalie hali ilivyokuwa Nairobi, namna anavyotuarifu mwanahabari David Muthoka.
Bila shaka tupo tu katika ile barabara ya Luthuli. Kama unavyojua na kama mtazamaji anavyojua, ni mojawapo ya maeneo yenye maduka mengi sana ya vifaa vya kielektroniki. Hapa ndipo wengi wanapotaka simu, wanapotaka televisheni na pia vifaa vingine tu vya kielektroniki wanakuja kuvinunua. Na bila shaka wale wafanyabiashara na wenye biashara hizi wangependa kuzungumza, kutueleza mbona walichukua hatua hiyo. Hivyo basi wacha nizungumze na mmoja wao.
Hii ndio wiki ya pili hapa tuko hapa bila kufanya biashara yoyote. Maandamano ziko, lakini kuna maandamano ingine kando ya wakora, wezi wamekuja tu kuvamia mali ya watu. Kuna marafiki yetu hapa nyuma na hapa nyuma hapa RNG wamevunja duka yao, mali yao imeenda. Na sisi sasa tukasema hao wote polisi wako hapo, kuna polisi wachache wako hapo na hao wamevunja maduka. So na sisi tukasema kama raia na wafanyabiashara wa hapa wa hii nchi, tumesema lazima tuchukue rungu yetu tulinde mali yetu. Sasa that is why tumejitokeza leo hapa pia kuchunga tu mali yetu. Hakuna kitu kingine tuko naye, hakuna tunakosea mtu mwenye anapita kwa barabara apite, lakini mwenye anakuja tu na fujo ndio tuko hapa kuiba. Kuna mahali mingi watu wamekosa, wameingia hasara, lakini sisi sasa tunaomba serikali watupatie askari walinde mali ya wafanyabiashara, juu sisi ndio wenye tunalipa ushuru. Sisi ndio wenye tunalipa ushuru. Leo siku kama leo tungekuwa kwa biashara. Juzi tulikuwa, leo hakuna kitu tuko naye. Tumechukua hii rungu kusimama kwa mlango, maduka zimefungwa, ndio hizi. Sasa lazima serikali waingililie katikati, wakuje walinde mali yetu, ndio tufanye, watatue hii shida, wamalize mara moja, tuendelee na biashara yetu.
Bila shaka sio tu sekta ya biashara ambayo imeathirika, pia kuna sekta ya uchukuzi au ukipenda sekta ya matatu, ambayo bila shaka wakati wa maandamano tumeona nyingi tu za mabasi na vile vile matatu zikiweza tu kuegeshwa na kutofanya biashara. Na hivyo basi leo na jioni hii tumeanza kuona biashara ikirejea. Wacha nizungumze tu na mmoja wao atueleze hali imekuwa vipi.
Next week tunalipa kanjo, hakuna pesa unachukua unalipa kanjo, kwa maana hakuna pesa inaingia kwa sacco na hakuna pesa inakuja hapa unaletewa. Kama saa hii mimi tangu asubuhi nikuja hapa sijajaza gari yangu hata moja. Sasa unapata hasara ndio hiyo, wenye magari. Juzi gari yangu iligongwa kioo, saa hii iko garage, sijanunua kioo, na hiyo mtu mwenye anagonga kioo simjui. Sasa hasara inakuja hivyo, tunaomba serikali ingie katikati, iachane na hii maneno ya maandamano, wazungumze na wao vijana, sisi tufanye kazi vile tulikuwa tunafanya zamani. Na tena kitu kingine, vijana wetu wote wanakuja hapa wanafanya, wanakuja wengine wanakuja uishi hapa, hakuna mtu, sisi tunafanya kwenda Isiri, hakuna mtu anabeba kwenda Isiri. Pia ndio inaongeza saa zingine unasikia mia watu wanaogopa kwenda na gari, wanaenda na boda boda, wengine wanaenda na mguu. Sasa ndio inakuja hapa Kenya. Tunaomba serikali ingie katikati, wazungumze na hao vijana, tufanye kazi vile tulikuwa tunafanya kitambo. Asante.
Asante. Bila shaka tu ni maoni ambayo tunazidi kupokea hapa, na bila shaka wakati kama huu ukiona tunaweza kukongamana na kuzungumza na Wakenya ni ishara kwamba hali ya utulivu bila shaka imeanza kurejea. Tutazidi tu kuzungumza na Wakenya bila shaka katika eneo hili na katika maeneo mengine ili kupata hisia zao ni gani, lakini kwa sasa Yeri, niruhusu nirejee kwako.
Bila shaka ni mwanahabari wetu huyo David Muthoka.